Unaweza kutuambia mamangu ni kwa nini ndoa, kwa nini wanawake wengi siku hizi wanachepuka? Yaani mtu anaona kabisa mimi nina kidumu, mimi nina mchepuko. Unaweza kutuambia ni sababu gani inapelekea mpaka iwe hivyo katika ndoa?
Sababu wanawake wa sasa hivi wanachepuka, kwanza wanatamaa sana.
Ndio.
Hawakinai na waume zao. Wanatamaa sana, wanapenda sana pesa. Wakimuona mwanaume wa nje ana pesa, basi wao hawawezi tena kuvumilia ndani.
Yaani kumbe tamaa yao iko kwenye pesa.
Ipo kwenye pesa.
Basi mimi nikajua tamaa tu ile ya mwili, yani mwili wake unahemka.
Hamna, mwili wake hata kama ukihemka atatoshelezwa na mumewe, lakini kwa tamaa ya pesa atatoka tu.
Kwa tatizo liko kwa wanaume ndio maana anachepuka.
Tatizo lipo kwa wanawake, kwa wanaume kote lipo.
Yaani kwamba wanaume ina maana kama mwanaume hana pesa ndio maana anachepuka.
Mwingine sasa si anakuwa hana ule uvumilivu kuvumilia, maanake kwenye ndoa kuna kupata na kuna kukosa.
Ndio.
Sasa mwingine mumewe akiwa kakosa ndani hawezi kuvumilia.
Ndio anatoka nje.
Ndio maana anatoka nje. Kuna wanapa sasa hivi kuna mambo yao sare vijola, saa nyingine kamomba mumewe hela sina, anaona nikitoka nje nitapata. Saa nyingine mumewe mcha Mungu, mtu wa dini, hawezi kumwambia yeye anataka kunywa, lazima ataenda kutafuta watu wa nje. Mume kenda kazini na yeye akatafute vinywaji yanywe.
Kumbe tatizo liko hapo. Na vipi kwa wale wanaume ambao wana kila kitu ndani lakini bado mwanamke anachepuka?
Sasa yale imekuwa mazoea ya yule mwanamke, mwanamume wake atamfanyia kila kitu, lakini na bado atachepuka. Au nyingine inakuja na yule mwanaume naye ana mkewe ndani, lakini hatunzi heshima na mkewe. Atavyosikia mwanamume wako kila siku ana watu ana hivi, na yeye lazima atakuwa kwa mwanamke mwingine asio akili, atakuwa kunalipiza. Lakini mwanamke haitakiwi umlipize kisasi mumeo, wewe kaa lakini mvumilie mumeo. Lakini sasa mwanamke wa sasa hivi anaposikia mwanamume wako mumeo ana mwanamke, na yeye anaona ha, na mimi nitatoka tu.
Kuna wanaume wengine wala hata hawachepuki na wanaheshima kwa wake zao, lakini bado mwanamke ndio anakuwa msumbufu tu, yani yeye kuchepuka tu, yani yeye lazima achepuke. Na nakwambia siwezi kuishi bila mchepuko.
Sasa huyo tena ndio imekuwa maadili yake. Ina maana nao ukiona mwanamke namna hiyo hamjui hata Mwenyezi Mungu. Lakini mwanamke anayemjua Mwenyezi Mungu hawezi kuchepuka. Mumewe anamtimizia kwa kila kitu, hata dini zote mbili hazipendezi mwanamke kutoka nje ya ndoa yake. Lakini ukimuona hivyo huyo mwanamke ndio kashashindikana tena, kama ni hivyo atatimiziwa kila kitu, lakini atatoka. Na mumewe atakuwa anamtimizia kila kitu na haja zote za ndani atakuwa anampa, lakini atatoka, hana uvumilivu.
Hivi kuna hasara yoyote kwa mwanamke kuchepuka nje ya ndoa? Au ni faida tu kwa sababu anapata, anaenda anapata kile anachokitaka?
Hasara ipo, kwa sababu hasara inakuwepo vipi? Wewe una mumeo, mumeo akishakujua kama vile utakuja utaachwa, kuna kitu gani utachokipata? Utaenda nje. Mwanamke yote unaoenda nje unamwacha mumeo, lazima hata jamii itakucheka. Maradhi mengi, unakuwa huna heshima kwenye ndoa yako.
Okay. Sio kwamba labda ndo akitoka hapa ataenda kuolewa na huyo mtu ambaye ana
Hawezi kuolewa mwanamke aliyemwacha mumewe akienda kwa bwana mwingine, na yule bwana anajua kama wewe ana mumewe anakuja kwangu, hawezi kukuoa, anakudanganya tu, kwa sababu anajua hata atavyokuchukua atavyokupeleka kwake, na wewe muda wote kwake utaondoka.
Ndio. Kwa kumbe anakuwa na akili yule mwanamke.
Wanawake tu sisi ndo wanawake ndio hawana akili, lakini mwanamume wewe una mumeo umeenda kwake, kesho tu ukiachwa tu na yeye kule akuoe, anajua kama alivyotoka kwako naye ataondoka.
Sawa. Kwa hiyo unawaambiaje wanawake wa namna hiyo ambao wanakuwa wanachepuka chepuka nje?
Nawaambia wavumilie na ndoa zao. Ndoa kuvumiliana, kuna kupata kwenye ndoa, kuna kukosa, wavumiliane. Hata Mwenyezi Mungu hapendi mambo ya kutoka toka nje hayo, sio vizuri. Kuna malazi, tamaa waache. Nawaambia wanawake watulie, wakae na waume zao.
Asante mamangu. Labda kwenye upande mwingine huu unaweza ukawa na hisia yote ya kwamba unahisi kwa nini wanaume na wenyewe sasa hivi wanakuwa wanachepuka nje, japokuwa mwanamke anapata mwanamke mstaarabu, anamjali mume wake, anamwandalia kila kitu, lakini bado mwanaume yeye ni mtu wa kurukaruka tu huko nje.
Na wanaume naye ndio hivyo hivyo, kuna wanaume wengine hawawezi kustahimili na ndoa zao. Wanaume kama hizo wakishapata wanawake wa nje nyumbani kwao hawajali. Mtu kashapata mwanamke wake kwao, hata kama ana familia yake anaitupa. Lakini na wanaume naye sio vizuri wanavyofanya.
Wewe unahisi ni kwa nini mpaka mwanaume anaacha familia yake anaenda analoea kwa mwanamke mwingine?
Unajua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi. Kuna wanawake wengine wanaume zao wanawauza wenyewe. Kwa sababu kuna wanawake wengine mwanamume hata akija hamjali, mwanamume anamjali akiwa na pesa, akiwa na pesa hamjali. Mwanamume akija hajui kumwekea maji ya kukoga, mwanamume hajui kumfulia, mwanamume mambo ya ndani yote kila anavyomfanyia yeye hawezi, kila anachomfanyia yeye hataki. Kwa hiyo atapoenda nje akimkuta mwingine kafanya vile vitu, kapikiwa vizuri, kaekewa maji ya kukoga, kaekewa mapenzi yote, basi analoea anakuacha. Wewe umekoga saizi, ukogi tena mpaka kesho saizi. Mwanamume kashaenda kwingine, akaenda anakuta viudi mwanangu vinini ndani mnanukia, wewe umefagia leo hujafagia, umekoga asubuhi ya leo mpaka asubuhi ya kesho.
Harufu safi.
Mwanamume ni kama mtoto mdogo, mwanamume analelewa baba.
Asante mama. Kwa hiyo nahisi hapo hiyo ndo maana wanaume wengi wanatoka nje, kwa sababu ya wanawake wanakuwa wanashindwa
Kuwatunza waume zao, wengi wanashindwa kuwatunza.
kuwatunza waume zao.
Kuna wengine wanatunzwa ila hawaelewi, lakini kuna wengine hawawezi kuwatunza waume zao. Mwanamume karudi nyumbani kachoka, mwanamume yupo nyumbani, mwanamke yuko kwa jirani, hanyanyuki kwa jirani, hapiki mchana, hapiki usiku, hapiki asubuhi. Mwanamume umemwachia chumba toka asubuhi mpaka jioni. Kenda kwingine kakuta mambo mazuri, babangu atakaa kwako?
Kai kabisa.
Hawezi kukaa.
Hata mwenyewe sikai.
Chumba umekifagia leo mpaka kesho akijafugiliwa. Nyumba haina hata siku moja inanukia viudi. Mwanamume aseme leo nimekuta mke wangu leo kapaka wanja, ukipaka wanja unaenda harusini.
Aise.
Atakaa?
Ya ina maana yani wewe vitu vya kawaida ndani unavikuta ni vya ajabu, kwamba unavisikia tu kwa watu.
Unavisikia tu kwa watu. Wewe ukikoga, ukipaka wanja, ukipaka mafuta unaenda harusini.
Harufu nzuri kwa watu.
Unaenda kwenye chicken mada.
Asante mama. Kwa hapo nawaambia nini wanawake wa sasa hivi ambao wanawafanya waume zao wapotee?
Hata kauli nzuri hawana na waume zao. Mwanamume kakuachia 2000 mji mzima. Mie leo mume wangu kaniachia 2000.
Ehe. Ehe.
Kakupa buku, leo mume wangu kaniachia buku.
Ehe.
Itakuwa siri kwenye ndoa kuna kupata kuna kukosa. Unaweza ukaa hata miezi mitatu mwanamume huna, lakini mnastiliana ndani.
Ndio.
Na ndio maana ukaambiwa mwanamke wewe mjasiriamali. Kwa sababu yule akikosa chungu jikoni kitakuwa. Lakini sasa wewe mwanamume wako huwezi kumvumilia, basi kila kitu cha ndani cha nje yote unatoa kwa wenzio.
Ndio. Na wakati mwingine sio kutoka kwa wenzio. Unamsema tu mwanaume wako. Makelele kama yote.
Mimi mume wangu leo kaniachia shilingi 2000. Na wiki leo hajanipa. Usiku kataka kunikumbatia, amkumbatie nani? Kama hajakukumbatia wewe na yeye ndio alokutolea mahali. Maana mahali nini? Maana mahali umpe mambo.
Apewe mambo mwanaume.
Sasa akikwambia nimechoka, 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 nimechoka.
Alafu
Sasa kaenda kwingine wako asichochoka, babangu atarudi wewe.
huyo arudi kapotea mazima.
Kapotea.
Alafu naanza kumlaumu, jamani mbona nimeachwa sijui nini.
Wewe umekoga leo ukogi tena mpaka kesho. Kitanda umekitandika leo kitandiki mpaka kesho.
Haya sasa. Na kwa wale wanawake wenye makelele sana unawaambiaje? Yaani yeye kama kinanda ni kitu hivi, yaani kupiga tu makelele kwa mume wake. Hey, hey. Yaani maneno kama yote kusema.
Wanawake hao ndo wanawake wasiopata mafunzo babangu. Lakini ukimwona mwanamama alopata mafunzo hawezi kupiga kelele na mumewe, mtagombana, utarudi, mtacheka, lakini yale yatakuwa yameisha tu. Lakini mwanamke mwingine ndo akianza hujampa hela mchezo huyo hatari, hujamwachia hela kula hatari hauji. Ndio maana mwanamume hata ndani saa nyingine tunasema waume zetu wanatukimbia kwa maana.
Okay.
Anayali bora mtu akalale msikitini au akalale kanisani, akilala nyumbani akukaliki.
Kakukalika.
Analala peke yake, analala na chumba, mwanamke yuko kama magripa anaongea.
Hey.
Atafanya nini sasa?
Hey. Asante mamangu. Kwa hiyo kwa kifupi tu, ndoa nyingi pia wanaume wanachepuka, hiyo sababu inaweza ikawa kubwa sana ya kwamba wanawake mjitahidi basi kutuhendo vizuri, si ndio mamangu?
Safi pia unachangia.
Usafi
Usafi unachangia babangu, nyumba kuweka usafi inachangia. Mwanamume akiingia ndani ajue leo Jumapili, ajue leo Jumatatu.
fujo fujo tu.
Fujo fujo tu. Ufagii, ukoshi chombo, ufanye nini, nyumba ikitoka inanuka kifanya nini? Akienda kwa wenzie nakuta vizuri, kienda kwa mwenzitu kakuta mwenzie saizi kashamfushia kunanukia. Utamuona baba we.
Huyo arudi.
Huyo arudi.
Asante.
Utasema kalogwa, kumbe umemloga mwenyewe.
Kumbe wala hajalogwa na chochote, ni vitendo tu.
Na mapenzi hayana dawa babangu. Vitendo vyako tuna kauli nzuri basi.
Asante. Labda tuende kwingine mamangu, kwa nini ndoa nyingi siku hizi zimekuwa uwanja wa vita? Labda ndo kama hapo ndio iweze kama sababu ya kwamba kupigana pigana tu ovyo ovyo hivi, kwa nini inakuwa hivi yani siku hizi?
Inakuwa hayana wanawake wa sasa hivi baba, uvumilivu hatuna. Zamani mwanamke wa zamani atasikia nyumba moja mumeo anatembea na mwanamke mle ndani, lakini umsikii kugombana. Lakini sasa hivi akisha kuambiwa tu mwanamume wako nimemuona sehemu fulani, mwanamume wako mazali wewe mume kakuoa nyumbani, baba atarudi tu huyo.
Ndio wakwa.
Ukitaka uishi katika ndoa yako usisikilize maneno.
Ndio.
Hizi simu hizi baba zina pia sasa hivi zinaachanisha watu simu baba.
Ukitaka uishi kwenye ndoa yako mdumu, basi wewe simu ya mumeo usipokee na mumeo asipokee simu yako, mtaishi.
Ndio.
Lakini simu imepigwa, waume ukipokea lishakuwa dhahama, ikipokea lishakuwa dhahama.
Nani huyo?
Nani huyo?
Anapiga simu, anasemaje?
Kapiga nani? Mnunuzi gani? Anasemaje? Lakini wewe ukirudi, mume wangu unaenda kukoga, simu yako hii hapa ilipigwa, siri yake. Na wewe simu yako ilipigwa, usikii ugomvi wala usikii nini. Mtacheka, mtaongea, mtapanga, mtapangua. Lakini mimi nilisikia jana wewe ulienda kwenye kigodoro, ulikuwa na fulani. Ngumi ume.